Wewe sister vipi? Na kwa nini uko hapa?
Sikiza kakangu. Samahani.
Kwa hiyo samahani ndio utafanya mimi nikuelewe, si ndio?
Kaka, usiongee kwa sauti. Mimi hapa nakimbizwa, kuna watu wananikimbiza. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata dakika 20 tu. Akishapita mimi naondoka.
Yaani wanakukimbiza. Kwa hiyo umepita nyumba zote hizo. Umeona ndio pakukimbilia huko, si ndio?
Kaka, naomba unisaidie. Mimi hapa ni mjamzito. Na wanaonikimbiza ni ndugu zangu. Kakaangu anataka kunipa adhabu. Kwa hiyo naomba nisaidie. Hata dakika 5 tu, sasa hivi watapita hapo. Wakishapita mimi naondoka.
Kwa hiyo kwa sababu mna mimba ndio umekimbilia hapa ili kakako akija ajue mimi ndio mhusika wa hiyo mimba, si ndio? Wa sister. Mlango kwa wazi, naomba upite uondoke. Watu mshavurugika kwa sasa mambo mengi kichwani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sitaki kuleta mengine, naomba uondoke.
Hapana, sina maana hiyo. Kakangu ana hasira sana kwa sababu mimi bado nasoma naye ndio anayenisomesha. Kwa hiyo hawezi kunielewa.
Naomba unyanyuke utoke nje. Kama ni wenyewe naambia huko ndani.
Steve mwache. Mwache Steve, mwache. Sikiliza kijana. Wewe ndio bingwa kuatia mimba binti za watu, si ndio?
Mbona siwaelewi?
Huyu bila kumpiga hawezi kuongea chochote.
Steve mwache. Steve mwache. Nimesema mwache. Kijana, kamtoe binti ndani.
Hakuna binti yote ndani.
Binti tumemsikia kwa masikio yetu sisi wenyewe. Unatuambia hakuna binti humu ndani. Kamwangalie. Steve, tulia hivyo. Kijana, watu tunajinyima, watu tunajihangaisha huku na kule ili tusomeshe mabinti zetu, alafu wewe unatoka from nowhere unakuja kuwafungia mabinti zetu ndani, si ndio?
Hapana.
Apigwe kwanza ndio aongee shangazi.
Steve, Nimekwambia Steve mwache.
Shangazi.
Shangazi, hayumo.
Unasema?
Hayupo.
Ina maana alivyoingia humu ndani hakukukuta kweli?
Hapana, hajaniona.
Okay, sawa. Naomba uondoke.
Naomba basi wafike mbali. Wameondoka tu sasa hivi.
Hivi una akili wewe? Wafike mbali. Ina maana wanataka wakirudi hapa kukute wewe ndani. Haujui kilichonikuta huko nje. Umeelewa? Naomba uondoke.
Hapa siondoki. Na ukiendelea kunifukuza nitapiga kelele. Nitawaambia wewe ndo mwenye hii mimba.
Ha? Wewe usinichanganye.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono.
Mimi na njaa. Nataka nichukulie chips.
Sina hela.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki.
Fresh, mbona?
Ah, mimi kuna tu anaisikilizia hapa.
Au sio?
Naamini.
Kama kawaida yako.
Kama wewe wapi hiyo sasa?
Mwanangu mimi naelekea kwenye banda la chips pale.
Dauni pale?
Yeah.
Vipi umejipolea nini magetoni?
Hapana mwanangu, yaani unajua kuna kademu la kinywa kitu mimi mwanangu chips.
Kademu?
Yeah.
Yaani kachura.
Yeah.
Kaka, punguza kamdomo. Sasa hivi hamna mademu, kamdomo kakuponda. Mimi nipo hapa namsikilizia mchumba. Kama akitoka kwako utanishtua basi kaka.
Basi fresh. Basi good. Fresh.
Vipi? Shangazi kwa?
Amebaki nyuma.
Sawa. Sasa fanya hivi, wewe pita hivi, mimi napita hivi, sawa?
Okay.
Hebu nenda.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono.
Umefanikiwa?
Hamna hata dalili shangazi. Shangazi, wahenga walisema nyota njema huonekana asubuhi. Nilisema shangazi, hivi vitabia vidogo vidogo mimi niliona tangu bado yuko mtoto mdogo sana. Hebu angalia kiasi gani cha fedha ambacho nimekipoteza kwa ajili ya kumsomesha.
Lakini hakuna hata nilichokiambulia hata kimoja.
Usiongee hivyo mwanangu. Yule ni ndugu yako tena wa damu. Wazazi wengi sana wanaumia kichwa. Yaani imekuwa ni pasua kichwa kwa kweli. Kwa mabinti wenye kama za huyo mdogo wako. Kwa hiyo usiumie. Kikubwa tuombe Mungu apatikane. Mambo mengine yatazungumzwa mwanangu.
Shangazi. Sasa nimeshachoka. Yaani nimechoka. Nimechoka.
Sister vipi? Tumbo? Tumbo la aina gani labda tumbo? Eti. Eh? Ah, huo msala.
Tumbo. Tumbo. Tumbo.
Twendeni. Wewe ni nani? Na unataka nini katika maisha yangu?
Nataka damu yako.
Damu yangu? Ina maana kuwa unataka kuniua?
Ndio lengo langu.
Musa!
Wewe sasa hivi ushaanza michezo ya riadha au?
Kiko. Toka nazaliwa mimi sijawahi kuamini uchawi. Leo hii nimeamini uchawi.
Huyu hapo.
Nani sasa?
Huyo.
Nani?
Kuna mdada unamwona huyu. Wewe ni mtu wapi?
Hivyo ushaanza kuchanganyikiwa sasa hivi, si ndio?
Ina maana huoni?
Sasa mimi naona nini?
Musa.
Naona. Shida nini mzee?
Yaani nimeota ndoto mbaya.
Unamaanisha nini?
Yaani mwanangu weza mimi nimeota ndoto mbaya, ndoto ya miujiza, yani ndoto yani sielewi, yani naona vitu vya ajabu ajabu yani mpaka sielewi.
Tafuta hela ndugu yangu. Mimi nahisi kabisa ni mawazo ya hela. Sasa hizi ni saa 11. Ni vizuri pia acha nijiandae niende zangu kazini. Tafuta hela mzee.
Kwa hiyo ni hela.
Sikiliza ndugu wangu. Najua ni maumivu gani unayopitia kwa sasa. Najua unaumia kiasi gani. Lakini sote ni mama yetu. Unavyoumia wewe na mimi naumia hivyo hivyo. Kila kilichofanyika ni mipango ya Mungu. Hivyo ningekuomba mdogo wangu upunguze kulia. Hata mama huko aliko apumzike kwa amani. Naomba uniambie kama hutolia tena.
Samahani, nina ujumbe wako hapa. Okay, amesema nikikuona tu nikupe simu ongee naye, ana shida na wewe.
Okay, sawa. Halo?
Habari?
Ah, safi ndugu yangu. Moses hapa.
Ah, bwana Moses, niambie ndugu yangu.
Ah, safi ndugu yangu. Nimekuja hapa nimeangalia funguo pale tunapowekaga lakini sijaikuta.
Shida yako bwana Moses, haujulikani unapokaa, unapoeni wewe mambo yako ni mengi mengi, wewe mtu wa kupotea, unakuja unapotea siku mbili, siku tatu. Sasa ni changamoto kukuamini, ndio maana nikabidi tu niondoke na funguo nifunge na mlango wangu.
Okay, basi sawa ndugu yangu, hamna shida.
Ah, poa poa kaka.
Zoezi letu la kumfutia yule mtu kumbukumbu limeshakamilika tayari kwa 100%. Lakini ukumbuke kwamba dhumuni letu kubwa sio kumfutia kumbukumbu tu. Kwa sasa kinachotakiwa yule mtu apotee kabisa kwenye ulimwengu. Hataki kuendelea kuishi. Sio kama unanielewa.
Ndiyo bosi. Lakini hivi ile ahadi tulopeana utaitimiza kweli?
Inamaanisha unataka kuniambia hauniamini mimi mpaka sasa? Naomba ukumbuke kitu kimoja. Hii tunafanya kwa ajili yangu mimi na wewe. Ukumbuke pia hii ni kazi. Hapa tupo kwenye kazi, lakini tuna maisha baada ya hii kazi kuisha. Kwa hivyo naomba uniamini, tushirikiane pamoja kufanikisha hili swala. Sijui kama unanielewa.
Sawa. Nimekuelewa.
Unataka kufanya nini wewe? Umefikiria kabla hicho unachokifanya sasa hivi? Hivi ulishawahi kufikiria hata mara moja ukiondoka wewe mimi nitabaki vipi? Usichokijua mama hata kaa rudi tena dunia hii. Unategemea ukiondoka na wewe nani atanifariji? Wakati wewe ndio faraja yangu mimi. Nikikuona wewe mimi nafarijika. Na unataka uniache mdogo wangu. Basi nisamehe mimi. Nisamehe sana kama nakukosea.
Sawa, nimeshakuelewa kila kitu ulichosema, nimeshakuelewa. Ila sidhani kama tutapata msaada wowote. Kwa sababu wewe ukumbuki unapotoka na ukumbuki ndugu zako. Na sidhani kama kuna mtu yoyote wa kukusaidia kabisa. Na mbaya zaidi, mke wangu leo narudi. Siwezi kuruhusu tukakaa wote wawili watatu humu ndani.
Sasa hapo unaweza ukaenda utafute misaada mbele. Kwa sababu nitaanzaje kukutambulisha kwa viongozi na wakati hujui unapotoka?
Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza hata kwa muda huu mchache. Unajua hiyo hali ambayo imenikuta, kila mmoja nikimuelezea huwa niamini. Lakini ukweli simkumbuki ndugu yangu hata mmoja. Yaani mimi tu ni mtu ambaye naenda sehemu ambayo sitambui kabisa.
Yeah. Wewe nenda tu sasa, ila kwa nini unasema hufahamu kabisa hata ndugu yako hata mmoja?
Hakuna anayemfahamu hata mmoja.
Na jina lako ulifahamu kabisa?
Kuhusiana na jina, yaani nakumbuka tu rafiki yangu Kiko aliniita Moses. Kwa hiyo sikumbuki hata jina langu kabisa kamili, lakini kiukweli napitia wakati mgumu sana.
Pole tu.
Kwa hiyo mimi niko naona nikuache ili niweze kuendelea na safari.
Basi mimi sina kingine ndugu cha kukusaidia. Wewe nenda tu. Nenda tu ndugu wangu, nenda. Sawa ndugu wangu. Dunia imeharibika kabisa. Mtu mzima kabisa na ndevu. Hakumbuki ndugu zao ati atakumbuka na kutoka. Haiwezekani hivyo. Hey. Kanikosa wewe. Hawa matapeli hao wameleta style mpya. Nimwache ndani aniibie mke na vyombo nikute vyote. Kanikosa huyo.
Nimepiga honi mara ngapi? Nimepiga honi mara ngapi? Umekaa tu barabarani. Njia yote unashindwa kupisha.
Sijasikia.
Eh? Mbona kama unakuwa na dharau? Mbona unataka kutafutia lawama mara bodaboda hawaelewi lawama za barabarani wanadharau kwa sababu yenu nyinyi watu kama nyinyi. Sio? Ukusikia? Ukusikia? Acha bwana, acha. Shida nini? Shida ni ya kazi mtaani.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu hutoyaweza.
Msaada. Mungu. Jamani, Esther. Msaada jamani.
Esther. Msale. Naomba nisikilize. Esther.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Kweli?
Ndiyo.
Hapana, maana tangu nakuona unakuja kule nakuona kuwa kabisa hauko sawa.
Hakuna, niko sawa. Niambie.
Okay, tuachane na hayo. Kuna mtu amekuja amenipa mzigo wako.
Ni nani amekupa huu mzigo?
Kuna mtu amekuja hapa ameniambia nikupe. Dada, kuna shida?
Hakuna. Hakuna. Niko sawa. Niko sawa.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge.
Boss, ile kazi ulionituma nimeshakamilisha. Vizuri sana. Sikutegemea kama ungemaliza hii kazi mapema kiasi hicho. Sasa naomba uende na ujiandae kwa kazi inayofuata.
Karibu. Wewe ndo ndugu yake Esther?
Ndiyo.
Okay. Mlikuja jana. Sawa. Sasa tumempokea Esther. Sijui kama ulikuwa una taarifa kama ni mjamzito.
Ndiyo daktari.
Aha, sawa. Sasa tumefanya vipimo. Kweli tukagundua kwamba ni mjamzito. Lakini tofauti na hapo, kwenye damu yake ikaonekana kuna dawa alitumia kwa ajili ya kuharibu ujauzito. Sasa tukajaribu kuiokoa mimba lakini ikashindikana. Kwa hiyo option iliyokuwa imebaki ilibidi tusafishe ili kuweza kuondoa ule uchafu ambao uko kwenye kizazi ili tuweze kumuokoa yeye. Lakini kumuokoa mtoto imeshindikana. Kwa hiyo tumemsafisha, Muondoa uchafu wote uliokuwepo kwenye kizazi chake. Sasa hivi yuko salama. Lakini hatuwezi tukamruhusu kwa leo kwa sababu bado kuna matibabu ya sindano na dawa zingine ambazo anaendelea kutumia. Kwa hiyo tutamruhusu kesho. Sawa?
Sawa.
Labda kama kuna changamoto yoyote.
Mimi nashukuru. Naweza kumuona daktari?
Unaweza kumuona, labda kama nilivyosema hautaweza kuondoka naye kwa sababu bado anaendelea na matibabu mengine.
Sawa.
Cha msingi ni kuendelea kuongea naye kwa sababu baada ya kufanya tukio kama hili watu wengine wanakuwa na msongo wa mawazo, wanakuwa na changamoto tofauti tofauti. Lakini pia kumshauri kwamba utoaji wa mimba sio kitu kizuri, kinaweza kikahatarisha maisha yake.
Aya, mimi nashukuru.
Poleni sana.
Asante.
Shemeji, simuelewi dada alivyo. Tangu jana kuna mtu alikuja akaniletea mzigo wake nimpe. Tangu nimempa shemeji alivyoingia ndani namuona kabisa kama hayuko sawa. Afu cha kushangaza ananiambia nisimsaidie chochote shemeji. Amekakamaa, anatoka damu puani pamoja na mdomoni. Cha kushangaza sasa hivi haemi wala hasemi chochote. Shemeji, naomba kumsaidie dada yangu please, nakuomba.
Subiri. Kuna mtu hata amekuona wakati tunatoka nyumbani?
Hapana shemeji.
Sasa tulia. Utajua nini cha kufanya, sawa?
Sawa.
Ah, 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 ah. Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu hutoyaweza. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu hutoyaweza. Kumbuka, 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 kumbuka. Sikumbuki, misikumbuki, kumbuki, misikumbuki, sikumbuki, misikumbuki, naomba mnikumbushe. Sikumbuki, misikumbuki, kumbuki, misikumbuki, sikumbuki, misikumbuki, naomba mnikumbushe. Natoka wapi na mimi ni nani? Nilikosea wapi na nilifanya nini? Mimi mwenzenu sikumbuki, naomba mnikumbushe.
Dada.
Ah, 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 ah.
Najua nimekosea sana. Nimemkosea na mama pia. Natamani siku zirudi nyuma. Haya yalifanyika yasingetokea.
Ulihisi ukifanya hivyo Esther, wewe ndio utakuwa umemaliza kila kitu. Unajua jinsi gani ninavyohangaika na wewe. Unajua maisha yetu jinsi yalivyo. Wewe sio mgeni. Naongea na wewe mara kwa mara. Mara naongeaga naingiliaga huku inatokea huku. Esther, unajua mimi nateseka kwa ajili yako. Lakini Esther, nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yako. Hata ikitokea kwa mara nyingine, usijaribu kufanya kitu ambacho kitaumiza mtu mwingine. Wacha tu kujifikiria wewe, lakini uangalie watu waliokuzunguka na mtu ambaye upo naye. Unanitesa sana Esther.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza.
Kumbuka, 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 kumbuka.
Sikumbuki misikumbuki, kumbuki misikumbuki, sikumbuki misikumbuki, naomba mnikumbushe.
Sikumbuki misikumbuki, kumbuki misikumbuki, sikumbuki misikumbuki, naomba mnikumbushe.
Natoka wapi na mimi ni nani? Nilikosea wapi na nilifanya nini? Mimi mwenzenu sikumbuki, naomba mnikumbushe. Natoka wapi na mimi ni nani? Nilikosa wapi na nifanya nini? Mimi mwenzenu sikumbuki, naomba mnikumbushe. Sikumbuki misikumbuki, kumbuki misikumbuki, sikumbuki misikumbuki, naomba mnikumbushe.
Kumbuka, kumbuka, kumbuka,